Tunakokwenda sasa, watu wamehama kwenye zile traditional research, tunakwenda kwenye kitu inaitwa implementation research. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, tunaamini hata presentation zinazokuwa hapa ni zile ambazo sio za nadharia, ni yale mambo ambayo tumeweza kukutana nayo tukiwa tunatekeleza shughuli zetu za afya, ustawi wa jamii na lishe, na namna gani tunaona tunaweza tukaboresha katika maeneo haya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kikao au kongamano hili sisi tunalichukulia kwa uzito mkubwa sana, na tunapenda watu wengi waje wakitoa presentation zao. Na kuna mkutano tulifanya waganga wakuu wa mikoa na halmashauri, ndugu kaimu makamu mkuu wa chuo cha Mzumbe uliwakilishwa na baadhi ya watu kutoka katika chuo chako. Lakini katika mkutano ule tulichokifanya, tulihakikisha kwamba pia tuna jarida, tulizindua jarida la machapisho mbalimbali, na machapisho tuliokuwa tumeyachagua ni yale ambayo yanatokana zaidi na watu ambao ni frontline workers, kwa maana wanaofanya kwenye ngazi ya zahanati, vituo vya afya, ngazi ya halmashauri na ngazi ya mikoa. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunataka kuinculcate culture ya watu wakiwa wanafanya maamuzi mbalimbali yawe yanatokana na takwimu walizonazo ambazo wameweza kuzichakata. Kwa hiyo sisi niseme tu kwa uwepo wa kikao hiki, na tunaona kuna umuhimu wa kuweza kuhakikisha kwamba kinawafikia Watanzania walio wengi, ili kuhakikisha kwamba chochote ambacho kitakuwa kimekubaliana na maazimio yatakayotokana na kikao hiki basi tuweze kuyatekeleza kwa mwaka mwingine unaofuata. Kwa hiyo mimi niwaombe tu ndugu washiriki kwamba hii ni fursa ambayo ni adhimu. Kwa hiyo kila mtu ambaye ameandaa presentation yake ahakikisha anaipresent kwa haki na kwa ukweli kabisa, kwa maana kwamba chochote ambacho tutakuwa tumekipata hapa kiweze kutusaidia sisi katika kufanya maamuzi mbalimbali. Lakini niweze kuwapa changamoto moja kwamba tumejifunza kitu kingine katika uhamasishaji wa matumizi ya takwimu, kwamba wananchi pamoja na watumishi wetu waliopo katika vituo vingi vya kutolea huduma wamekuwa hawatumii takwimu katika eneo husika. Kwa hiyo unakuta mtu anakuambia bwana, hii takwimu inatakiwa na mganga mkuu wa wilaya au mganga mkuu wa mkoa, yaani yeye inakuwa kama haimuhusu katika eneo lile. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tutapenda tuone ni namna gani tunakuja na strategy ambayo itawapelekea watumishi wenzetu ambao wanafanya kazi katika ngazi ya vituo vya kutolea huduma za afya, ngazi ya msingi, waweze kutumia takwimu katika maeneo yao kufanya maamuzi mbalimbali. Kwa maeneo mengine wamefanikiwa, na moja ya njia ambayo ni muhimu sana ni kupeleka feedback, lakini pia waganga wakuu wa mikoa na halmashauri kuitisha mikutano ya wadau katika maeneo yao na kuwataka wale watumishi waweze kufanya presentation. Kufanya mpaka watumishi hao waweze kutumia takwimu is a process, lakini inawezekana. Kwa mimi nilichokuwa nakiomba ni kwamba sisi pamoja na mambo mengine ambayo tutakuwa tunajadiliana hapa ni kuhakikisha kabisa tunaweza kuhamasisha wenzetu ambao wanafanya kazi katika ngazi ya msingi waweze kutumia takwimu katika kufanya maamuzi mbalimbali, ukizingatia kwamba kwa hivi sasa sisi tunapeleka fedha moja kwa moja katika vituo vyetu vya kutolea huduma ambavyo ni takriban 5600. Awali tulikuwa tunapeleka kwenye ngazi ya halmashauri, alafu ngazi ya halmashauri inapeleka kwenye vituo vyetu, tukagundua hiyo inaleta ucheleweshaji, lakini pia umiliki wa wale wenzetu walio kwenye ngazi ya zahanati na vituo vya afya ilikuwa ni mdogo. Kwa hiyo baada ya kuanza utaratibu kuanzia mwaka 2017 tunaona changamoto nyingi zilizokuwepo pale awali zinaenda kuisha. Imeongeza autonomy, imeongeza masuala ya uwazi, uwajibikaji, lakini ukiachia hivyo utoaji wa huduma umeboreshwa sana. Kwa hiyo mimi nitafurahi sana, nashukuru alikuwa ameainisha Dr. McFarlane ni maeneo ambayo ndio thematic areas kwa ajili ya mawasilisho.
Kwamba kwenye eneo la healthcare financing, masuala ya uchangiaji wa utoaji wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, ni muhimu tukapata tafiti nyingi sana kwa mwaka wa fedha ujao. Tumeanzisha maboresho mengi, lakini mtu wa kuweza kusababisha kwamba tujue kwamba tunakwenda vizuri au vibaya ni nini. Kwa hiyo swala la monitoring and evaluation, na siku hizi tumeongeza neno lingine L mbele yake, monitoring and evaluation na learning, ni part and parcel ya sisi sote, na tuwa encourage watu wanaofanya masters, watu wanaofanya PhD kuweza kufanya kwenye eneo la kufanya tathmini, kwa kuwa hilo eneo wataalamu wake nchini ni wachache sana. Wengi wanaanzisha mradi mwingine na mwingine bila kufanya tathmini ya mradi uliopita. Ukimuuliza anaongea majibu ambayo ni qualitative, anasema mradi ule ulifanikiwa sana. Unasema kwa kiasi gani? Hawezi kusema. Kwa hiyo nadhani ni muda mwafaka tukapromote, na niseme tu Idara ya Afya, Ustawi wa Jamii na Lishe, Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumeanzisha kabisa unit inayodeal na masuala ya research publications, na nashukuru sana makamu mkuu wa chuo kaimu kwamba tumekuwa tukishirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma, tumeshirikiana na wenzetu wa Ifakara, Mzumbe pamoja na Muhimbili kuweza kuibua maeneo mbalimbali ambayo tunadhani watu ambao wanasoma digrii za uzamivu na uzamili waweze kuyafanyia kazi. Sababu kuna siku moja niliweza kutoa challenge, nadhani ilikuwa ni kwa Anosisi ambayo yuko Chuo Kikuu cha Mzumbe. Nilisema moja ya changamoto tulionayo sasa sisi ambao ni watekelezaji tunakuwa tuongee lugha moja na vyuo. Kwa hiyo unakuta chuo wanakuja wanafanya research nyingi nzuri za kala nzuri kweli kweli, ila application kwetu tunakuwa hazipo. Kwa hiyo nashukuru juzi tumeweza kuandikia wenzetu wa Mzumbe maeneo angalau 20 ambayo tunadhani mwanafunzi au mtu yoyote akifanyia utafiti utakuwa na mchango mzuri kwa serikali, hususan kwa sisi ambao tunadili moja kwa moja na wananchi. Kwa hiyo hiyo niwape changamoto pia washiriki tuliopo hapa ndani kwamba tafiti zetu tuhakikishe zinaunganisha swala la sera pamoja na utekelezaji, litupelekee kuibua sera mpya, miongozo mipya, lakini pasipo kusahau masuala ya utekelezaji. Na hiyo ndio move ya dunia sasa. Tafiti zisiishie tu kwamba mtu ana machapisho 100 lakini hamna chapisho lolote liliwahi kutafsiriwa kwenda kutengeneza sera ya nchi au utekelezaji wa afua mbalimbali. Kwa mimi niwaombe sana katika eneo hilo kwamba tutafurahi sana maeneo sisi ambayo tumeainisha Ofisi ya Rais TAMISEMI kama wa kusaidia namna ya kuweza kupata takwimu kwenye halmashauri 185 pamoja na vijiji vyetu. Kufanya utafiti, sisi tuko tayari kuweza kushirikiana, kwa maana tunaamini kwamba kutoa takwimu bila ushahidi wa kisayansi ni kosa na inaweza kukupelekea kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Swala lingine ambalo niliona kwamba ni muhimu tuweze kuliongelea hapa ni namna ambavyo sasa vyuo vyetu, taasisi zetu tulizonazo zinavyoweza kushirikiana na ofisi za wakuu wa mikoa pamoja na ofisi za wakuu wa wilaya, kwa maana kwenye mkoa kwa timu za afya za mkoa, ustawi wa jamii na lishe, lakini kwenye upande wa halmashauri vivyo hivyo. Tukifanya hivi, ndani ya muda mfupi tutakutana na watu hapo, kwa tumetengeneza jamii ya wataalamu ambao wanakuwa wana uwezo wa kufanya utekelezaji wa shughuli mbalimbali, na mratibu wa shughuli hiyo ni Ofisi ya Rais TAMISEMI. Wenzetu wa Wizara ya Afya watatuainishia maeneo mbalimbali yanayohusiana na sera, miongozo. Upande wa utekelezaji, Ofisi ya Rais TAMISEMI itafanya hivyo, na sisi tuko tayari kuweza kuforge partnership na nyie ili mwisho wa siku wananchi waweze kupata huduma nzuri. Na kipimo chetu sisi cha kufanikiwa ni kimoja tu, ni mwananchi. Mwananchi akisema sasa tunapata huduma vizuri, Najua kwamba ni